Hili tonge la ngapi? Na wewe tonge la ngapi? La tatu. Mmeleta buku mbwa nyinyi. Katika buku ile pale tunakata 600 tunaweka kwenye kikoba cha pembeni. 200 wewe, 200 wewe, 400. Umekula tonge la pili na wewe tonge la pili. Hili la tatu achana nalo kabisa.
Ili moja lete hapa. Ah, wewe.
Wewe. Nitakupiga. Hamna kula hapa. Endeleeni, endeleeni.
Kula mwanangu Maila.
Jinga kubwa. Mnaita buku? Niwaambia kabisa. Pilau ndio kwa.
Hamna kula. Kwa nini mjomba wewe? Mbona unakula haraka kweli? Shida nini baba?
Wewe pilau hii mjomba kunoga kwani mang'onyo humu mjomba.
Ah, kuza bana wewe. Zidisha mzee.
Kwani blaza mang'onyo unajua?
Nimeyasahau. Mimi vitu vingi nimesahau.
Mapengo.
Mapengo. Alafu wewe mbwa kumsema sema mdogo wangu sipendi kati ya kula.
Kwani baba wewe, kwani wewe kupweteka chani?
Wangu kwa kula sipendi.
Manake hamnipi huduma, hamnipi chochote. Mtoto mimi nahangaika naye tokea hapo mpaka sasa hivi. Mnakula mipilao hapo mnavimbiana bure. Vipi? Nimeshindwa hiyo damu yenu.
Mimi jamani nishashiba.
Mtoto wetu kivipi? Sijakuelewa dada.
Mtoto wa yule bwana ananijua matandu na ukoko. Mwanawe katembea na mimi amenijaza na mtoto ndo kama hivyo nimemleta. Tusaidiane malezi.
Kwa hiyo inamaanisha yule wewe ni mke mwenzangu, si ndio?
Eh, habari ndio hiyo, ulikuwa ulijui? Eh, jibu hilo babu.
Kwa hiyo hapo kainuka anachokifanya nakijua, si ndio? Afu na mama mkwe anaangalia tunafurahia, si ndio? Sasa ngoja huko huko.
Na nimeshashindwa. Yaani hapa nilikuwa najua labda kuna misumari ya bati, lakini kwa staili ya pilau huyu mtoto atoki. Naondoka na wachieni wasekeseke yenu.
Zamani jamani, wajukuu zangu, mwanangu.
Eh, mama. Ndio mama.
Hapa mimi nimeshachoka kwa sababu mchana we ye. Sasa hili lingine tena lilivyokuja hii aibu sasa, hichi tena kipengele cha mwisho aibu. Naondoka shamba mjini pamenishinda.
Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo ngondo. Kisaka changite asiyechangana sile ngondo kisaka changite kisaka changite.
Ndugu yangu, Mimi nimekuita huku nataka nikwambie mambo mawili matatu.
Bulaza.
Unajua ule mtoto mimi sio wa kwangu.
Ndio.
Na laiti kama ningeongea pale mtu yoyote asingeniamini. Unajua hizi ni dharau. Yaani nimeletewa mtoto, mke wangu kanifuata chumbani kanipiga makofi.
Pole sana Bulaza.
We acha tu. Hizi ni dharau hizi. Sasa mimi nilichokiamua kuepusha shari, nimeona tu nende zangu migodini machimbo huko nikajitafute. Lakini hii ni aibu kubwa. Alafu pili majukumu yanaongezeka. Juzi tule bwana mdogo kaletewa mimba. Alafu mimi leo niletewe mtoto, alafu mimi mtu mzima ujue na mke wangu.
Kweli Bulaza.
Sasa mimi nilichokiona, mdogo wangu mimi nakuachia majukumu katika huu mji.
Mimi majukumu Bulaza nitayaweza kweli?
Na imani utayaweza.
Kwa vijana tatizo kupigana pigana mangumi vurugu za hapa na pale, tutawezana Bulaza?
Mimi ninachokiombea msifikie huko kwenye mangumi na mateke.
Basi sawa Bulaza, tutapambana.
Au sio?
Eh, nitapambana nao.
Nakuamini sana ndugu yangu.
Tuko pamoja bwana.
Haya sawa.
Haya,
Sasa unanisindikiza ipo kwenye mgundo wa bodaboda?
Eh, boda nikupeleka Bulaza.
Familia ina manume hiyo na ngondo. Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo. Ngondo. Kisaka changi.
Huo mnazi kama umezaliwa nao basi.
Kwani ulivika unaongea na mimi hapa?
Mbona ongea na nani?
Yaani mimi hapa nilikuwa mbali kweli.
Nazi ti, utajua mwenyewe.
Ah. Mama. Mama. Mwanao Maila kakojoa.
Kakojoa?
Mzee Kumbila, Maila kakojoa.
Kununjila makwedo. Yaani anakojoa kojoa tu mkojo unanuka kama wa mbwa.
Mzee Kumbila, Maila kajikojolea.
We Maila.
Hebu niletee huku nusu kwanza kidogo.
Wewe Maila! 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 Hebu njoo hapa mara moja. Maila!
Au maji haya?
Hakuna cha maji bwana, makojo mkojo nanukia kabisa.
Jamani, mtanumizia mwanangu jamani.
Huyu hapa. Maila umekojoa? Maila!
Abe.
Huku umekojoa mkojo?
Baba, mimi sijakojoa.
Umekojoa mkojo wewe.
Mimi sijakojoa.
Yaani umekojoa mkojo.
Unanisingizia kweli tena.
Sasa mimi nasemaje hapo kwangu sheria moja tu. Basi mimi si kama baba yako mzazi. Yaani hapa ni sheria kufuata useme. Kama umekojoa mkojo kasi ni moja tu. Nopa Silimu Makonde.
Kindumbwendumbwe. Kindumbwendumbwe. Ndumbwendumbwe.
Haya achukuliwe
Mama nitetee.
Jamani mwanangu mwacheni.
kwa shangazi yake mpaka kwa shangazi yake.
Kindumbwendumbwe.
Safari ianze.
Jamani.
Hapana. Kaa hapo twende ndani.
Ntumbwe ntumbwe. Kindumbwe ntumbwe. Simsukume, simsukume.
Nyamazeni.
Shangazi, shangazi, wewe usisema mwanao unampenda huyu. Sasa mwana sasa hivi ashakuwa kikojozi huyu hapo. Mimi sasa nimekuletea hapo ukae nayo.
Maila mwanangu, unanitia aibu mwanangu. Usiwe kikojozi, usikojoe. Unaona unavyonizalisha, unanitia aibu, unanifezesha shangazi yako. Unaona huu umati wote uliojaa hapa mwanangu. Usikojoe tena mwanangu. Kuanzia leo itabia isijirudie, usije ukakojoa tena. Nimemaliza, isijirudie tena. Umenielewa mwanangu? Natumaini hapa sitaongea tena.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Za shule?
Mzuri.
Wanasemaje walimu wako?
Hana cha kusema.
Hata mpokee.
Nimechoka leo.
Umefanya kazi gani?
Sasa mama sikuandika.
Yaani utakuwa mvivu kama baba yako wewe.
Basi sawa.
Unaona mwanangu nilivyokuambia juzi? Nikwambia mwanangu utaenda shule. Unaona leo unatoka wapi?
Shule.
Umetoka shule. Sasa hapo jiandae kula upumzike.
Mama, mimi sipumziki. Nabadilisha nguo, nikishabadilisha nataka niende kutafuta kazi.
Ah, kweli mwanangu. Yaani wewe una akili sana. Ndio maana nakupenda. Ndio maana siku ile nilikwambia kuna maisha na shule. Shule ndo hapa umetoka. Na kuna maisha ndo kama hivyo, badilisha nguo na utafuta nini? Maisha. Na maanisha maisha ni hela. Na hiyo hela mwanangu unayopata ndio itakusaidia wewe au sisi wazazi wako. Utanunua peni, madaftari na hata vyakula mwanangu. Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Basi sasa tukapumzike mwanangu.
Ba mdogo yuko?
Ba mdogo kaenda kwenye mihangaiko yake mwanangu.
Basi sawa.
Haya, na mdogo wako yule pale anakusubiria kwa hamu jamani. Nei mwanangu, dada, kumbatie basi. Ah, jamani.
Hey,
Kuna
Tuko mbwembwe visa. Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia we kwanza poli. Tonge moja unalinunua kwa buku, hiyo familia inachosha. Wana kauli yao kwanza utasikia, kauli yao hiyo unaambiwa, wana kauli yao yani utasikia. Akachangite asiyechangia akachangite.
Shikamoo.
Marhaba mjomba, ujambo?
Sijambo.
Niambie wewe Kipalangondo, naona unajipitisha pitisha mjukuu wa mtoto wa mzee Kipalangongo. Ulikuwa unasemaje?
Kuja kuomba kazi.
Kazi?
Ndiyo.
Yaani gengeni umekuja kuomba kazi? Wewe mtoto una matatizo, umekuja kuomba kazi au kuna vitu umetumwa?
Hapana mjomba, mimi sijatumwa.
Wewe niambie kama kuna vitu umetumwa. Maana juzi kati hapa kaja baba yako yule Kipalangondo kajipitisha pitisha hapa. Kaja bibi yako naye kajipitisha pitisha hapa. Leo amekutuma tena wewe?
Hapana mjomba.
Nenda ukawaambia hapa nimechimbia kichwa cha beberu tena yule mwenye ndevu.
Mjomba.
Mimi nimetoka Tanga milimani ya Usambani nimeaga, nimekuja kufanya kazi katika kijiji hiki cha Kilongoni.
Nyumbani kwetu si maisha magumu.
Sasa maisha yakiwa magumu nikusaidie nini?
Naomba unisaidie.
Nikusaidie?
Ndio.
Wewe si mwanafunzi wewe?
Ndio mjomba, ndio mimi mwanafunzi.
Unataka kuniletea kesi hapa?
Sikuletei.
Mzee wako yule Kipalangondo?
Ndio, mimi shule tatizo mimi naenda mchana.
Tatizo sio mchana, wewe si mwanafunzi mjomba, unataka mimi niende jela?
Hapana mjomba.
Au mna njama na baba yako mmeipanga huko? Na ndio maana aliniambia dada yangu mama Pisi kuwa ukija hapa Kilongoni ujipange. Hizi adhabu hizi.
Mimi nimekuja tu kuomba kazi, basi nisaidie.
Nataka kazi kweli wewe?
Ndio.
Haya njoo huku.
Basi asante.
Jamani. Hii mitihani mingine hii jamani, mtu anakuja kuomba kazi gengeni. Haya majaribu haya. Pita huku. Ya basi. Mbona hujachangamka na kati kazi umepata mjomba? Sasa nisikilize mjomba. Hapa kazi umepata. Kwa sababu namjua mzee Kipalangondo, ukimpelekea hata buku tu akesherehe. Sasa wewe hapa kazi umepata. Na kwa mwezi hapa nitakulipa laki hii 100,000. Umenielewa mjomba? Changamka basi na wewe bwana. Mbona hujachangamka? Nitakulipa laki hii 100,000.
moja.
Na kesho utaanza kuja kufanya kazi rasmi hapa. Sawa eh?
Ndio basi sawa.
Haya mjomba, wewe ondoka sasa. Njoo kesho eh? Haya, usichelewe kuja eh? Jamani. Mtoto anasoma, mtoto anataka kazi. Hii mitihani jamani. Kweli kazi yangu ya gengeni inanipa majaribu.
Iyo familia inapagawisha fulu vituko mbwembwe visa.
Mwanangu wewe kwa ustadhati leo. Yaani si baba yako kwa hali gani? Kana cha mtoto lakini napambana naye hivi hivi. Atakuwa tu.
Shikamoo mama.
Hey, mwanangu. Mahaba mambo.
Poa.
Ehe, niambie mwanangu.
Nataka nikupe ubuyu umuunye.
Ubuyu gani huo mwanangu?
Yaani mama leo mwenzako leo nina furaha.
Hey. Ehe, furaha gani mwanangu? Mimi nifurahi.
Ya kwanza sijui nikae chini.
Kaa usije kuanguka bure.
Nikae tu hivyo hivyo.
Ehe, pata soda nini huko?
Sijapata wala nini.
Kumbe. Niambie mwanangu.
Mwenzako nilipoenda kule. Ehe. Nimetayari nishapata kazi.
We.
Kubalia.
Umepata kazi mwanangu?
Ndio.
Hey, majirani utanikoma. Yaani hivi viguo hivi, vijola hivi tupa kule. Nitavaa, nitakula vizuri. Ehe, hebu niambie mwanangu.
Tena maisha upya.
We, mwanangu we, jamani. Hey, siamini. Ehe, hapa kikubwa mwanangu tukae na kumshukuru nani? Tumshukuru nani? Kwa neema aliyofanyaje? Atutujalia mimi na wewe. Sasa mwanangu, leo nikupikie nini?
Wana kauli yao kwanza utasikia, kauli yao hiyo unaambiwa, wana kauli yao yani utasikia. Akachangite asiyechangiasi akachangite